Yeah, kama kawaida tupo kwenye After School Bash Double XL ya 2017 Escape 1. Kama kawaida nimekutana na sura ambazo inawezekana ushawahi kuziona kwenye mitandao na nini. Bro, unaitwa nani?
Mr. Oversize.
Oversize.
Yeah.
Naona oversize.
Yeah.
Bro, nini kinakuinspire kuvaa hivyo? Kwa sababu uko tofauti. Yaani hapa ukiangalia saizi ni modo imeshika kasi. Wewe nini, kwa nini unavaa hivyo?
Mimi ndio maisha yangu. Mimi old school forever, nishawaambia wanajua Mr. Oversize. Unaposema Mr. Oversize ni mtu ambaye anaelewa kwamba mavazi yake waga haigwi huyu jamaa.
Kwa saizi nguo, yani nguo nyembamba ndo zinabamba sana.
Yeah.
Wewe nguo zako kubwa kama hivyo unazipata wapi? Kwa sababu inawezekana ni adimu sana.
Swali zuri. Hizi nguo zinatoka Unyamwezini, ndio maana unakuta asilimia kubwa nguo hizi nazo mimi kama Mr. Oversize peke yake. Sijawahi kumuona mtu ambaye ana shine design ya Mr. Oversize.
Kwa hiyo unaagiza nje moja kwa moja.
Ndio maana yake yani.
Yaani kwa kiasi gani? Kwa sababu nje ujue bei zinakuwa za moto mpaka usafirisha na nini.
Yeah.
Maana yake lazima utumie mtonyo wa kutosha.
Yeah, swali zuri. Mimi na Wanyamwezi wangu ambao wao wanaishi kule. Na Wanyamwezi wangu ambao wanaishi kule ambao wao huwa ninawaagiza mara kwa mara huwa wananitumia.
Kwa haraka haraka unavaa size ngapi wewe?
Size ni kubwa sana. Kwa mfano kama ile beli ya leo X6. Ile beli hapo naona ni X6.
X6.
Yeah.
Ukileta kwenye kilo inakuwa kilo ngapi? 5, 6 ngapi?
Kwenye kilo siwezi jua, lakini nafuatilia mfumo mzima wa size.
Wa size katika
Lakini kwenye uzito sijajua ina kilo ngapi, lakini ni nzito vile vile.
kuona chain hizi ukizijumlisha nini? Mimi naziona kwa zilivyo kubwa kubwa inaweza
Hizi sio chain, hizi ni bling.
ni bling.
Yeah, hizi ni sio chain wala sio gold wala sio silver. Hizi ni bling. Wanyamwezi pekee yake, Wanyamwezi ndio huwa wanashine vitu vyao.
Kwa zina thamani kinoma.
Thamani hiyo sitaki kuuliza, nje ya usalama kidogo, maana sija kanikaba huko nje.
Ah, salama usije ukashinda kufika nyumbani. Haina noma bro, thanks sana. Haina noma. Yeah, kama kawaida nilikuwa naongea na Oversize hapa, kama unavyoweza kumuona nguo ni kubwa kinyama na naziagiza Unyamwezini kama kawaida. After School Bash najiachia, bado tunaendelea kupa matukio. Justin Sheri niko kwenye kio kama kawaida, nazidi kuvimba kwa sababu najua umesubscribe na unaendelea kutazama vitu kama hivi. Freestyle bado inaendelea, baadaye tutakuletea mshindi ambaye ameshinda kwenye freestyle anayepata shavu nono la kurekodi kupitia Wanene Entertainment na producer mbalimbali wametoa shavu la mtu atakayeshinda freestyle kuweza kurekodi na kutoa vichupa. Kama kawaida, Jiachie TV, endelea kusubscribe.